Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tarehe ya 6 mwezi wa 9 mwaka 2019, Aljuma Mubarak, Aljuma Karim kwa wote ambao mmekuwa mkitufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Habari ya wewe mtazamaji wetu, uko poa, uko freshi kabisa? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Bwana Rajab Abdul Khani almaarufu kama Harmonize, Konde Boy, Konde Gang, Konde Nyerere. Bwana Konde Nyerere sasa amethibitisha rasmi anaenda kuanza maisha mapya nje ya WCB na ameonekana kama kuwa mwenye, yani mwenye ile tunasema kama tamaa, si ndio? Kama mwenye furaha, yani mwenye kushindwa kusubiri, na ndio maana akasema kwamba I can't wait kuanza maisha mapya ambayo anaenda kuyaanza sasa. Zilikuwa ni rumors, taratibu taratibu zikaanza. I remember ilikuwa ni mwaka jana mwezi Novemba nilianza kuzisikia stories za Harmonize kuvunja mkataba wake na kuanza kuondoka WCB. Watu tukatengeneza story, tukaonekana wambea, tukasema tukaonekana waongo, tuma mbea wewe, tuma unaongea sana, tuma unazingua. Story zimeenda, hatimaye mwaka 2019 tukaanza kuona maneno yakazidi kupamba moto. Hatimaye tukumuona Harmonize katika show za WCB. Hatimaye Sallam SK, Salam Sharaf, meneja wa WCB, akaja akathibitisha ni kweli Harmonize anaondoka WCB. Sasa siku ya leo rasmi Harmonize amethibitisha mwenyewe kwamba anaenda kuanza maisha mapya nje ya WCB, na anasema amekuwa ni mwenye furaha, anamwomba tu Mwenyezi Mungu aweze kuyabariki yale maisha nje ya WCB yakawe ni maisha bora yenye amani na furaha tele na mafanikio zaidi. Ni kitu ambacho kinashangaza wengi na baadhi ya watu kama hakitushtushi, kwa sababu tulikuwa tumeshaanza kuona toka mwanzo, lakini kuna baadhi ya watu ambao wao wameenda extra zaidi, wanasema kwamba atapotea, hatakuwa katika ubora alionao, ndo vile muziki umemshinda. Kila mtu amekuwa akizungumza lake, lakini yeye amemtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, na ndipo ambapo anaenda kuanza safari yake mpya kama Konde Gang na si tena msanii wa WCB. Harmonize bwana hatimaye ameamua kuweka wazi. Watu walikuwa wanasema kwamba mbona kama mnamsemea, mbona kama imekuwa hivi, lakini leo wanasema lisemwalo lipo kama lipo laja. Umeelewa eh? Lisemwalo lipo kama alipo laja. Tulianza kusema, likasemwa, likasemwa, limekuja, hatimaye limetimia. Harmonize nje ya WCB, maisha mapya yatakuwaje? Unaweza ukaniambia kwa upande wako, unadhani Harmonize nje ya WCB atatoboa kweli, au ndo vile kama vile ambavyo watu wanasema kwamba itakuwa ndo mwisho wa maisha ya Harmonize kimuziki, atapotea? Kila mtu amekuwa akizungumza lake. Dropisha comment yako alafu niambie kwa upande wako wewe unasemaje? Unadhani kwamba Harmonize nje ya WCB ndo itakuwa tena hivyo atasahaulika? Eti wanasema kama Mavoko. Bwana bwana, mbona Mavoko yupo? And by the way, na ngoma yake inaitwa Babylon ameitoa. It's a hit song, inafanya vizuri. Subscriber na viewers wanazidi kuongezeka katika YouTube channel yake. Eti watu wanasema Mavoko alipotea. Haya bwana, tuzungumze hichi cha Harmonize ambacho amekifanya leo kupitia Insta story yake. Ameweza kuthibitisha kwamba rasmi anaondoka WCB, anaenda kuanza maisha mapya ambayo yatakuwa ni ya Konde Gang. Harmonize kupitia Instagram page yake ambayo anatumia @harmonize_tz alikuwa akiposti vitu mbalimbali, lakini hichi alianza kukiposti katika Insta story yake. Aliposti akaandika hivi: starting new life soon, kuanza maisha mapya hivi karibuni. Alafu akaweka vile vi emoji vya kuinua mikono, starting new life soon, kwamba anaenda kuanza maisha mapya hivi karibuni, lakini kama vile akawa anamuomba Mwenyezi Mungu. Alafu Insta story ya pili akaandika I can't wait, akainua ule mkono kama ule wa kujiamini kwamba yes naweza, yes naweza nikapambana, naweza nikasimama na naweza nikafanya kitu chenye ubora katika ubora ambao nauona mimi. Akasema kwamba I can't wait. Insta story ya pili alikuwa ameandika hivyo I can't wait, afa akainua ule mkono. Lakini pia hakuishia hapo katika Insta story zake, aliendelea kuposti na Insta story nyingine aliposti akasema kwamba God is good, God is good, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Akainua mikono kama ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Turejee katika Insta story yake ya kwanza ambayo aliandika starting new life soon. Watu wengi sana wamekuwa wakilidiscuss swala hili kusema kwamba Harmonize anapoondoka WCB ndo mwisho wa maisha yake. Zilianza kama story kama ambavyo nimekujuza, huyo kana anazungumza lake, wengine wakasema kwamba hapana, hizo ni kiki zinatengenezwa, hawezi kuondoka WCB bwana. Harmonize amelelewa na WCB. Kama unakumbuka mwaka 2015 ndipo ambapo Harmonize alisainiwa kuwa chini ya WCB na ndiye msanii wa kwanza Kusainiwa WCB kuwa chini ya Diamond Platnumz na crew yake nzima ya Wasafi Limited. Alianza na ngoma yake ya Yola, tukaja tukaona ngoma yake ya pili ilikuwa ni ngoma inaitwa My Love ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz na ni ngoma ambayo ilimfikisha mbali zaidi, ikafika katika mataifa mbalimbali, tukaanza kuona akafanya collab. Harmonize amefanya collab mbalimbali, amefanya collab kubwa kina Yemi Alade, kina Crazy Beats, kina Mr Eazi, kina Burna Boy. Amefanya collab kubwa sana, tofauti na wasanii wengine wapo since way back, lakini hata collab ambazo amezifanya Harmonize anakuwa amewapiga fimbo. Kwa hiyo big shout out kwa Wasafi, wamekuwa ni management ambayo inamsimamia msanii vizuri na anaweza kutimiza malengo yake vizuri. Kwa hiyo Harmonize hilo pia amekuwa akikiri na kusema kwamba Diamond atabakia kuwa Diamond, hakuna mtu ambaye atakuja kumlinganisha na Diamond katika maisha yake. Amemtoa Chitohori Mtwara mpaka kumfikisha duniani Marekani. Harmonize anaenda kufanya show Uingereza, anaenda kufanya show London pale Uingereza, show kubwa, tamasha ambalo wanafanya watu wakubwa duniani. Kwa nini asimshukuru Diamond kwa hapa alipomfikisha? Kwa hiyo amemaanisha kwamba anaenda kuanza maisha mapya hivi karibuni, starting new life soon. Na kama ambavyo nafahamu, zilianza story, tukaanza kuona maneno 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 maneno, hatimaye tukaona anaanza kuja na msanii wake Kiuchila. Kiuchila yuko chini ya Konde Gang. Ikaanza Konde Gang, Konde Gang, Konde Gang, hatimaye akaja akamleta Kiuchila, na soon atakuja kututambulishia wasanii ambao yuko nao kule kwenye nani crew yake nzima sasa hivi mpya ya Konde Gang, ambayo yeye ndiye anakuwa kama managing director wa Konde Gang. Sasa akaja Kiuchila, tukaona akatoa ngoma tatu. Wasafi wakaa kama vile hawazi support. Lakini hapo katikati kipindi anatoka Kiuchila pia ikaanza Wasafi Festival. Harmonize hatumuoni katika zile posta za kwamba ataperform Ruby, ataperform Diamond Platnumz, Rayvanny, Lava Lava, Mbosso, labda na kina Country Boy na wasanii wengine kutoka nje ya Wasafi. Lakini mbona huyu yuko ndani ya Wasafi lakini hatumuoni? Maswali yakawa mengi. Hatimaye wakaanzia pale Muleba mkoani Kagera, wakapiga show ya kizazi sana ilifanyika. Kama unakumbuka timu nzima ya Mwendokasi ilikuwa pale, tulikuletea matukio yote. Ikaisha pale, wakatoka kule wakaelekea mkoani Tabora. Wameenda Tabora, ikafanya show ya kizazi pia. Harmonize hakuwepo tena, mbona inakuwa hivi? Waliporejea Dar es Salaam, maswali yakawa mengi. Kwa nini Harmonize hayupo? Harmonize alifanya interview nakumbuka, akasema kwamba alikuwa ana ratiba zingine, alikuwa na show nyingine. Na Diamond pia akazungumza akasema kwamba ni kweli hata usipomuona mtu usitarajie, usizanie kwamba sijui inakuaje, alikuwa na show nyingine. Kwa mara ya kwanza Diamond alizungumza hivyo, lakini baadaye baada ya hizi story kuendelea mbele akaja akasema kwamba hatumlazimishi mtu kushiriki Wasafi Festival kwa sababu awepo asiwepo hawezi kuongeza kitu au kupunguza kitu, sisi wenyewe tunajitosheleza. Na moja kwa moja kama vile amemtumia ujumbe Harmonize. After Tabora show ilienda Mwanza, ndio mkoa pekee ambao Harmonize amefanya show kwa Wasafi Festival kwa mwaka huu, kwa hapo Wasafi ambapo imesimama kwa sasa hivi. Kama wataendelea mikoa mingine ataonekana, it's okay, lakini Mwanza ndio ulikuwa mkoa wa mwisho Harmonize, ndio ulikuwa mkoa wa kwanza na ndio mkoa ambao alionekana tu toka show zimeanza, kwa sababu wameenda Moshi, wameenda Dodoma, wameenda na mikoa mingine, lakini Harmonize hajaonekana katika hiyo mikoa mingine. So show ya Mwanza akaenda akapiga show fulani tu kali ya kizazi. After hapo akarejea na safari zake zingine, show zake zingine. Utofauti ulikuja alipofika mkoani Mwanza, alienda na gari yake ambayo imeandikwa Konde Gang. Maswali yakazidi, why Konde Gang akati kuna gari imeandikwa Wasafi Festival? Kwa nini asipande Wasafi Festival? Akiulizwa watu wa Wasafi wanaingilia hapa, wanatokea huku, wanaluka. Diamond Platnumz tulifanya naye interview, akaonekana kama ni mtu ambaye hakufurahishwa na lile swali la kuulizwa why Konde Gang akati kuna gari ya Wasafi Festival. Akaa kama vile anayumba yumba, alafu ni kitendo ambacho kama swali ambalo lilimkera, kwa sababu unajua kuondoka kwa Harmonize inampa hasara katika management yake, inampa hasara katika record label yake, kwa sababu kuna kitu kitapungua. Definitely tunaenda mbele, tunarudi nyuma, huyu atasema hivi, atasema hivi, lakini kuondoka kwa Harmonize ni pigo kwa Wasafi. That's why wameanza kumpromote Rayvanny akashike nafasi ya Harmonize. Kwa hiyo baada ya pale show ya Mwanza ikaisha, akarejea Dar es Salaam. After pale sasa ndipo Salam Sharaf, manager wa Diamond Platnumz, manager wa Wasafi, akafanya interview pale Wasafi. Alizungumza mambo mengi sana. Swali kubwa sana ambalo ilikuwa ni shauku ya Watanzania wengi wapenda mziki mzuri, wapenda maendeleo ya wasanii kutoka nchini Tanzania na hata wasiokuwa Watanzania ambao wamekuwa wakitufuatilia na kumfuatilia Harmonize, wakawa wanatamani kujua mbona inakuwa hivi? Ni kweli yasemwayo, ni kweli Harmonize ameondoka Wasafi? Kwa sababu hata alikuwa amebadilisha biography yake. Wasanii wote wa Wasafi katika biography yao pale wameandikwa sign under WCB, lakini yeye hakuonekana kama yuko sign under WCB. Salamu alipoulizwa akasema ni kweli Harmonize si msanii wa Wasafi, moyo wake haupo Wasafi, lakini kimkataba still ni msanii wa Wasafi. Umenielewa eh?
kwamba Harmonize ameshaandika barua yake ya kuvunja mkataba kuondoka Wasafi, lakini katika mkataba bado hatujamjibu, na ndio maana tunasema kwamba moyo wake haupo Wasafi, lakini kimakaratasi ni msanii wa Wasafi. Alilitolea ufafanuzi hilo Salam Sharaf Don Mendes, akaelezea akasema kwamba ni kweli Harmonize ameomba kujiondoa, na sisi kama crew ya Wasafi, kama vile management ya Wasafi, hatujakaa kulidiscuss hilo kwa sababu kila mtu bado, Diamond alikuwa hayupo Tanzania za time, Babu Tale ana shughuli zake hayupo Tanzania, kila mtu akawa yuko busy. Kwa akasema tutakapopata wasaa tutakaa kulijadili, na kiukweli tunampatia baraka zote, na sisi tumeshampatia baraka kokote kule ambako anaenda katika safari yake, tunamtakia kila laheri, aende akaendeleze maisha yake. Kwa Salamu alivyosema vile, pia tukataka kujua mbona amekuwa ana vitu vingi sana anafanya, nyinyi kama Wasafi hamko blessed nazo na mnasema tu kwamba mmembariki, lakini mbona hatuoni kama mmemsupport alipomleta Kiuchila? Akasema ni kweli hata wao walishangazwa na baadhi ya surprise ambazo alizifanya Harmonize, kumleta Kiuchila, kwenda Mwanza na magari yake, sijui kuanzisha Konde Gang. Akasema kiukweli ni vitu ambavyo viliwakwaza na wanaomba radhi kwa mashabiki. Ile kauli ni ya kiutu uzima sana. Ni watu wachache sana ambao wanauelewa wanaweza kuitafsiri kwamba hata sisi tulikuwazika, tunaomba radhi kwa mashabiki. It means kwamba hata kuanzishwa kwa Konde Gang hawajaridhaa, hawajafurahi, lakini ndo vile tu kwa sababu ni mtu mzima, mnafanya kazi kimikataba, kisheria, basi kama mkataba wake ulikuwa unamruhusu muda wowote anaruhusiwa kuvunja mkataba, it's okay. Lakini kama mkataba ungekuwa umruhusu, sidhani kama Wasafi wangeweza kumwachia Harmonize. Kwa hiyo sasa yakatokea mengi, yakasemekana. Salamu alitolea ufafanuzi mzuri na akasema kwamba wao kama Wasafi wamempatia baraka zote. Stories ziliendelea hivyo. Pale katikati tukasikia kwamba Harmonize alisaini mkataba wa miaka 15 kukaa ndani ya Wasafi. Tayari ameshatumikia miaka 4. Itamgharimu sana kuweza kuondoka Wasafi. Salamu SK kaja akarejea tena akasema hapana, hilo la miaka 15 ni uongo jamani. Hilo ni maneno tu ya mitandaoni, hatujaweka wazi ni muda gani ambao Harmonize alisaini mkataba wake wa miaka mingapi. Endapo tutakuwa tumeshavunja mkataba, basi tutawajuza yote. Hatimaye meneja wa Harmonize ni mdada akazungumza. Kuna siku alifanywa interview akasema kwamba vipi, mbona haya maneno ya Harmonize kujitoa alafu nyinyi kama Konde Gang hamyazungumzi? Akasema kwamba yeye kama meneja wa Harmonize wanamuomba Mwenyezi Mungu wafikie mwafaka. Nakumbuka alisema wafikie mwafaka, na ni safari nzuri sana kijana anapokuwa kwenda kuanzisha safari yake na wanataka isiwe kiugomvi, isiwe kifedheha kama ambavyo watu wanafikiria, sijui hatatoa tena ngoma, hata perform zile ngoma za Wasafi tena, itakuwa vurugu, chuki ndani yake. Akasema hataki kufikia huko, tunaomba mashabiki watu support, tuna ngoma nyingi sana nje ya Konde Gang, nje ya Wasafi ambazo ziko Konde Gang, na very soon zitaanza kutoka na mambo yatakuwa mazuri. Na kweli tukaona ngoma ambayo Harmonize yuko na Eddy Kenzo imefanya vizuri kwa sasa hivi, inabana na maisha mengine yanaendelea. Lakini pia watu wakawa na hoji, wanasema kwamba huyu Harmonize anaenda kupotea, huwezi kutoka hapa afu unaenda kwa chini ya jembe ni jembe. Sebastian Ndege ambaye ni kama miongoni mwa mameneja wa Harmonize, lakini ni kama vile best friend. Watu wamekuwa wakisema kama meneja, lakini Harmonize hajathibitisha kwamba Sebastian Ndege, Dr. Jembe ni Jembe, kwamba ndiye meneja wake. Hapana, hajathibitisha hilo, na ambapo amethibitisha meneja wake ni yule mwanamke ambaye tunafahamu ni meneja wake toka akiwa huko yupo na Wasafi. Kwa hiyo mengi sana yakasemwa, lakini akaanza kuposti, anasema kwamba ana ngoma kali ambazo atazitoa ambazo ziko nje ya Wasafi. Akasema Konde Gang tuna vitu vingi sana vinakuja, so ukifollow page ya Konde Gang utaona vile ambavyo wameposti, kuna vitu vingi sana anasema wamekuwa wakiviandaa vinakuja very soon. Sasa siku ya leo ameamua kuthibitisha rasmi kwamba anaenda kuanzisha maisha yake mapya nje ya Wasafi. Sasa akawa anaposti hizo Insta story, lakini alivyoona kama vile watu wameweza kuzimark, akaenda zingine akazifuta na akabakiza ile ya God is Good, ambapo alianza kwa kuandika kwamba starting new life soon, akainua ile mikono ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, alafu akaja akaposti nyingine akasema I can't wait, akainua kama ule mkono wa kusema kwamba yes naweza, alafu akaja akaandika God is good kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ni mwema all the time, Mwenyezi Mungu anambariki kila yule ambaye anahitaji baraka zake, amekuwa akimuomba. Kwa hiyo Harmonize rasmi amethibitisha kuondoka Wasafi. Wewe kama mtazamaji wetu unasemaje hili? Hebu tuambie, unadhani kuondoka Harmonize Wasafi na hatimaye amethibitisha ataenda kufa kimuziki, au ndio utakuwa shabiki yake namba moja, au ndio anaenda kuwa juu zaidi? Kwa sababu hapa juzi juzi walikuwa wakimkompea na Simba, wanasema kwamba Harmonize amekuwa mkubwa, anaenda kuwa mkubwa zaidi ya Simba. Tuambie kupitia comment yako. Mimi ni Tuma the Golden Voice, endelea kusubscribe na kubonyeza alama kengele uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo tunakuwa tumekuletea. Bye bye. Aljuma Mubarak, Aljuma Karim.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.